Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar, Mheshimiwa Kaduara Hassan Shaib, pamoja na Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shaibu Ali Osman, kwa pamoja wamekutana na kurugenzi pamoja na wadau wa kampuni mbalimbali zinazojishughulisha na uuzaji na usambazaji wa mafuta Zanzibar kwa pamoja ili kujadili changamoto mbalimbali ikiwemo ubebaji wa mafuta ya petroli kwa magendo yatokayo Zanzibar kwenda Tanzania bara, lakini pia kuzungumzia changamoto mbalimbali za mafuta hapa visiwani Zanzibar.
Mzigo huo ambao uko sehemu nyingine, kama hakuna mkono wa serikali, kwa kweli shughuli zetu nyingi zitakwama, na hatupendi kwamba kila mtu aje akatishe shughuli zake za kimaisha sababu iwe ni mafuta. Serikali hii ni sikivu, serikali hii ina huruma. Kwa hiyo cha msingi kwenye hili, ndugu mwandishi, ni msimamo wa serikali ni huo. Sikusema bei za mafuta zinabaki zile zile. Nilichosema kwamba serikali itaendelea kufidia, kwa sababu hiyo bei ambayo ipo serikali imefidia, lakini hata kama kitaongezeka ni kidogo sana. Hata nasema kama, maana sio kwamba kuna bei tayari ishapangwa bado, lakini kama itaongezeka ni kidogo sana ambacho na hapo serikali itafidia tena. Hatutegemei kufika huko wapi wapi East Africa. Kwa sasa sisi tunajua Zanzibar ndio bei yetu iko chini, na hii iko chini kwa nini? Kwa sababu serikali imetia mkono wake.
Sasa ndani hapa ukiangalia tofauti ya bei kati ya sisi na maeneo mengine, utakuta Zanzibar bei yetu iko chini zaidi. Hii inaweza ikatoa loophole kwa watu wa nje kusafiri kwa njia ambazo wao wanazielewa kuja kufata mafuta Zanzibar. Nini msimamo wa serikali katika hili? Moja, kwamba kwanza hatutaruhusu hili litokee, kwa sababu ile azma njema ya serikali itakuwa haijafikiwa. Lengo ni kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo serikali, wizara kwa kushirikiana na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, moja, kwa kipindi hiki tutaongeza mashirikiano na nguvu zaidi katika mipaka yetu na mipaka mengine yoyote ambayo itakuwa inaibuliwa ambayo itatumika kusafirisha rasilimali ya mafuta na mambo mengine. Lakini nguvu na mkazo zaidi tutaweka katika mafuta kwa sababu itatusababishia tusheki sana katika soko, kana kwamba yakichukuliwa kwa wingi kusafirishwa kupelekwa bara, wananchi wetu inabidi watakutana na hali ya kutokuwa na mafuta ama kutetereka kwa hizi bei ambazo serikali wanazifanya ziwe stable. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba kwenye hili hatutakuwa na huruma na mtu. Tutavishirikisha vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kwenye mipaka ya maji na nchi kavu kuona kwamba hakuna tone la mafuta litakalotoka Zanzibar kwenda sehemu nyingine zaidi ya kutumika Zanzibar. Tofauti mnazoziona ni kwamba wenzetu kuna vitu vingi vinasababisha bei za kwao kupanda ikiwemo transport charge na vitu vingine. Sisi Zanzibar ni kisiwa, tunategemea lita itakayouzwa Makunduchi ndio lita ile ile ama bei ile ile ya lita moja itakayouzwa mjini.
Naitwa Collins Kiprono Chamngorem, mimi ndo mkurugenzi mkuu wa United Petroleum, na tunakushukuru sana waziri, naibu waziri na pia katibu kwa kutualika hapa na kutusikiliza. Najua kwa muda mrefu serikali imesaidia sana kwa kusimamia hii swala la mafuta. Na swala la mafuta ya Zanzibar kwa sasa inaagizwa na kampuni moja kwa sababu tuko under BPS. Kitambo tulikuwa wenyewe tunaagiza sisi wenyewe, lakini kwa sasa tuko na mwagizaji mmoja na yeye pia anategemea bei ambayo imepangwa kutoka bara, ndo anaweka fidia yake na ile gharama ya kufikisha hapa ndo sisi tununue kutoka kwao. Kwa hivyo sisi kama wadau tunaunga mkono serikali kwa swala hili, lakini pia watufikirie kwa sababu sisi bei ambayo tunanunua kwa ile bei kutoka supplier ule wa BPS. Kwa hivyo kwa hiyo price build up ambayo tunatarajia itoke pia iwe inalingana na zile gharama ambayo pia sisi tunaingisha. Lakini kwa swala ya magendo, sisi kama waagizaji tunauza through station zetu na tunalipa kodi mwanzo. Kwa hivyo sisi tukishalipa kodi ndo tunauza. Kwa hivyo inamaanisha haitusaidii sana tukiingia hiyo biashara kama ya magendo ambayo inaendelea kwa sasa, lakini tuwe waangalifu sana kwa sababu watu kutoka bara wanakuja kuchukua Mafuta kwa sababu bei karibu kwa sasa ni karibu 450.
Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Ripota wa AyoTV hapa Zanzibar, naitwa Said Hamis.